Tunachaji vitu au tunaandaa bei kulingana na mteja ambavyo yuko tayari kulipa kwa mazoea yake ya soko lilivyo. Yaani unaandaa bei kulingana na mazoea ya soko lilivyo, kwamba wenzangu huwa wanauza shilingi ngapi kalamu hii, wenzangu simu wanauza shilingi ngapi, wenzangu tablet wanauza shilingi ngapi, wenzangu kompyuta za aina hii wanauza shilingi ngapi, matunda, ndizi, papai wanauza shilingi ngapi. Kwa hiyo unasikilizia wenzio. Kwa hiyo ukienda kwenye kijiwe cha wanaouza mapapai au unauza ndizi, wote wana shilingi 250 au wote wanauza shilingi 300, kwa sababu wanaangaliziana kwamba mwenzangu amepanga bei ya 300 na mimi niuze 300. Hawezi kuuza 500 kwa sababu anajua market value pricing itampiga. Watu watakuwa hawanunui kwake kwa sababu wateja wamezoea kununua kulingana na soko linasemaje kwa sasa hivi. Kwa hiyo wenzangu wanauza bei gani, anakuwa anaangalizia na yeye anaenda kupanga bei hiyo hiyo. Anasahau kufanya cost analysis, kuangalia gharama zake binafsi za uendeshaji wa biashara.